Tafadhali, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga katika media hii pendwa, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mama Zuchu Bi Khadija Kopa siku ya leo ameweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumzia kuhusiana na ndoa ya mtoto wake Zuchu pamoja na mkwe wake Diamond Platnumz. Tunafahamu kile kipindi ambacho Diamond na Zuchu waliweza kufunga ndoa ya siri, familia zote hazikuwa na taarifa, na maanisha familia ya Diamond pamoja na familia ya Zuchu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alijua kwamba leo Diamond anaenda kumwoa Zuchu. Walifanya ndoa ya siri siri, na baadaye Diamond baada ya kuulizwa ni kwa nini alifanya ndoa ya siri, alidai kwamba kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wao, ikapelekea wao wawili kukubaliana na kwenda kwa Sheikh Walid Kinondoni wakafunga ndoa yao. Basi baadaye wakaweza kuposti picha na kuvujisha kuonesha wazi kwamba wao tayari ni mke na mume, hivyo basi wanaruhusiwa kulala nyumba moja, kitanda kimoja na kushare kila kitu ambacho mume na mke huwa wanakifanya. Lakini siku leo Mama Zuchu Bi Khadija Kopa ameweza kuanika mazito kuhusiana na sakata la ndoa ya mtoto wake ambayo imefungwa kwa siri. Tunafahamu katika swala zima la ndoa, haijalishi ni ndoa ya Kiislamu wala ndoa ya Kikristo, tunajua kuna mambo ya mahari, kuna mambo ya kuposa, yani kuna ile kuleta barua unataka kumposa, familia ikae chini muulize binti yao kwamba umekubali, basi na wao watoe jibu, baadaye mahari itolewe, baadaye ndoa ifungwe, basi unapata baraka za wazazi wa pande zote mbili. Lakini Diamond na Zuchu hawakutaka hizo baraka za wazazi wa pande zote mbili, walijiamulia tu na kuondoka. Sasa Mama Zuchu siku ya leo ameweza kuulizwa kwamba alipewa mahari na Diamond, lakini kitu ambacho amekizungumza hapo, amedai kwamba Diamond Platnumz hakuleta mahari yoyote. Yeye pia ali surprise kuona kwamba tayari mtoto wake ameshaingia kwenye ndoa na yeye hana taarifa. Mama Zuchu anakuambia alimkasirikia sana Zuchu, aligombana sana, alimfokea sana kwa nini amefanya kitu cha namna hiyo. Kama ambavyo tunafahamu, Bi Khadija Kopa ana mtoto mmoja tu huyo ambaye ni Zuchu, hana mtoto mwingine. Alikuwa amejaliwa watoto wawili, mmoja wa kiume ambaye ni kaka yake na Zuchu, Omari, aliweza kutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amlaze, lakini amebakia Zuchu binti pekee kwa Bi Khadija Kopa. Sasa Khadija Kopa anakuambia alitegemea mazuri sana kwa Zuchu, alitegemea Zuchu amheshimishe, Zuchu aolewe ndoa, Bi Khadija Kopa na yeye afurahie mwanaye anaolewa. Sasa amekuja kushangaa tayari mwanaye anamwambia mimi nimeshafunga ndoa na Diamond Platnumz, jambo ambalo kwake anakuambia haikuwa heshima hata kidogo. Yeye kama mzazi hakufurahishwa na jambo hilo, lakini atafanyaje? Na ukiangalia hata hajapata posa yoyote, hajapata mahari yoyote. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza, Diamond pesa zote zile ameshindwa kumpa Khadija Kopa hata mahari kadhaa, basi hata milioni 1 au milioni 2, ili mradi tu ijulikane Zuchu aliweza kuolewa kwa mahari ya milioni 2 au milioni 1, lakini wao walijiamulia tu na Zuchu kiufupi, kidini dini hile wanasemaga ameolewa ndoa ya msaafu tu, yani hakuna chochote ambacho kimetolewa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.